Letu hatushindi.
Naam.
Koma safa.
Kama sawa.
Koma. Koma safa.
Kumekucha.
Dr.
Koma sava.
Mohamed. Dr.
Koma safa.
Mohamed.
Huyu kwani mada inamuhusu?
Koma safa.
Dr. Mohamed.
Niambie.
Kwenda wewe bleach hizo kama za nani?
Niambie. Niambie.
Kama za Pacome.
Za ngoma.
Niambie.
Pacome bei kubwa dadangu milioni 6.
Pira biriani leo umelishuhudia.
Subhanallah.
Pira mgunda leo umeliona. Umetoka nyumbani kwenu umekuja kutazama.
Naam.
Umeonaje mechi leo ndugu yangu? Pira mgunda limeingia mjini, haki ya Mungu utopolo mtakoma. Niambie ndugu yangu.
Nimeona Sindimba, hii sio mashairi, ni Sindimba aliyopiga Dr. Mohamed. Bwana, Simba leo wamecheza na wamejitahidi kwa kiasi ambacho cha kufutia machozi.
Alhamdulillah.
Ni klabu ambayo imewaumiza wengi matokeo yao, matokeo ambayo hata goli moja Simba alikuwa anaumiza, lakini leo kidogo wamejipatua, wamemfunga Azam ambaye mimi natumaini wote wao ndo wanagombana sasa hivi kwa sababu ubingwa si tayari, wao ndo walikuwa wanagombana.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kwa hiyo nadhani ashaji kwa mwakani klabu bingwa ipo.
Hakika. Ulikuwa unanizodoa pale kila Edwin Charles bado akikosa goli. Dokta vipi? Uendi unakuwa unashirikisha Simba. Simba hii au Simba mcheka? Hii ndio Simba.
Hatimaye Simba ameota jino, ameng'ata kidogo, yani kidogo, ila ukitaka kuwadhoofisha, ukitaka kujua, subiri, ukitaka kujua, chukua zile saba zetu zile, toa na tatu, toa saba, toa tatu, ndio utaota.
Afu jamaa. Azungumza nini zilipendwa? Watu ongee mpira. Bana, mpira leo ulikuwa ni mfumo wa 4-2-3-1. Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola mnene aliweza kuamini vijana tena kwa mara nyingine.
Anakimbia.
Edwin Charles Barua akianza kwenye pesi ya kulia, Ladaki Chasambi King Maradona Pele akicheza kwenye eneo la kushoto, mwenye hizo kazi. Lakini Israel Patrick Mwenda akiaminiwa kwenye eneo la namba 2, lakini katikati pale kwenye complex block kabisa, sehemu ambayo imemsumbua Faisali pamoja na James Akamiko kuta kufurukuta kabisa kwenye eneo katikati, wamewekwa Fabrice Fabulous Luamba Ngoma akipea na kiungo punda Mzamiru Yasini, alafu juu amemaliza playmaker Twiga kutoka pale hifadhi ya wanyama Mikumi Morogoro, Sadio Kanouté ambaye kimsingi alikuwa bora sana na akafunga goli bora tamu ambalo mshikaji wangu huyu atajia koa. Goli hilo ukienda nao benki, ukienda nao kwa mkwe unapewa mke bure.
Ndio.
Ukienda nao benki kukopa mahali ambao wewe utaenda kuchumbia mke wako unapewa mahali bure.
Hilo goli tumieni kama pesa za kusajili.
Goli la Sadio Kanouté, bonge moja goli.
Msije kula kila mechi moja moja ndo mnapata furaha. Sio zenu kila mechi furaha. Sasa nyinyi mechi moja moja hiyo ila za huzuni
Mwanza ndugu yangu ameenjoy mpira sana pale juu, nilikuwa nasikia anaimba mashairi kuhusiana na Mgunda.
Mimi huwezi amini kuja kumwangalia na nimetimiza ahadi yangu.
Subhanallah.
Ni
Ndugu yangu umejifunza uongo, umejifunza.
basi na kuhakikisha Feitoto asishinde na ameshinda kweli, nimefurahi.
Basi ndio umepata penalti.
Na penalti inapigwa nikakufuata Dr. Mohamed tukapiga hivi, unakumbuka?
Nakumbuka ukose ulikuwa unasema mimi nimekuja kumshangilia Faisal afunge ili mnyewe msicheze kimataifa.
Papo Ayubu anacheza ile penalti.
Tuwe shirikisho.
Akibisha sana mpe shairi hapa kuliko.
Mimi washamili hatari. Leta shairi yako. Leta shairi.
Unakuwa unafanya madhambi makubwa Simba ukiwaimbia shairi. Hawana hadhi ya kuwaimbia shairi Simba.
Subhanallah.
Unaipa ipi unaipa?
Subhana.
Hivi wewe niambie uanze Mgunda.
Amelipa.
Yaani unaangalia tu Mgunda wewe kina chake unakipata vipi? Mgunda, kibubunda, kishushunda, yani haiji vina na mizani. Kwa hiyo unaona.
Ingekuwa Simba haina ladha, asingesafiri kilomita 500 mara anakaa nje ya nchi. Anakaa nje ya nchi, nje ya mji hapa. Anakaa maporini kilomita 500 kuifuata Simba Temeke hapa Lupaso. Lakini pia isitoshe amekaa VIP huyu, kalipa shilingi 20,000. Kama Simba ni mbovu, haina mpira wa kuvutia, hizo pesa na gharama na muda wake kautumia mpaka saa hizi mpira umeisha, yupo uwanjani.
Mimi nauliza kwani leo alikuwa anacheza Simba peke yake? Si Azam na game alikuwa nyumbani nani? Azam. Kwa hiyo mimi nimekuja kuwacheki wa uzalambalamba na leo alikuwa anacheza wa uzalambalamba na Simba. Kwa maana Simba unamlisha lambalamba na anailamba. Kwa hiyo leo wametoka kupapatuana papatuana. Wewe mimi na maswali Dr. Mohamed, ukinijibu nitaikubali Simba hii hapa hii.
Uliza.
Yaani ndio Simba ni bora kuliko chochote.
Uliza maswali yako.
Ubingwa mpaka sasa hivi unampa nani?
Ubingwa nampa Simba Sports Club. Bakia michezo mitano, na bakia michezo mitano. Kitu chochote kinaweza katokea kwa sababu mpaka dakika hii unatuzidi alama michezo mitatu.
Chochote kipi sasa niambie?
Ubingwa bado. Kwani umeshapewa kombe?
Vipi wewe? Mimi napewa tayari.
Umepewa nani bado?
Tayari. Unataka ni Dr. Mohamed nimekuwa chambali kunifikia kule bado pande kwa ngazi.
Alama 9, alama 9 michezo mingapi?
Kwa nini Ahmed Ally anahojiwa anasema sisi tunagombania kwenye nafasi ya pili?
Ni Ahmed Ally, sio Dr. Mohamed Hamis.
Kwa hiyo unampinga msemaji wako.
Ndio, ubingwa Simba tunao. Ubingwa. Asa doctor. Ubingwa bado upo. Huyu
Kwa hiyo unategemea Mtibwa aje kutufunga sisi?
ndio kwa hawezi.
Kwa
Mbona JKT mkatoa draw?
JKT tunacheza kwenye mashamba ya nini? Ya mpunga.
Mbona Azam kawafunga wa Zambaramba?
Nani? Azam katufunga na sisi tulimfunga.
Haikupiga mbili sikio machoko kwa mekundu kama pitoni hapa.
Nani?
Wewe hapa.
Mbili nani sasa ipo kileleni?
Sasa kileni ubingwa si bado?
Bingwa bado wapi? Mimi nishabeba kombe.
Kaka Mgunda huyo. Huyo Mgunda na hatari, kocha la mpira.
Ndugu yangu umesikia?
Huyo Mgunda hatari, kocha la mpira. Leo nyie yote mmeona nyoyo zimesuzika. Huyu Mgunda pepewe na sanamu lake lijengwe. Huyu Mgunda na hatari, atakuja kutua kisukari. Huyu Mgunda hatari.
Subiri, anasema Mgunda. Subiri kwanza dokta nisikilize, dokta nisikilize.
Tulia.
Anasema Mgunda ana hatari sana, anamsifia. Kumbe hatari ipo kwa suruali akivaa sana.
Huyu kiufupi ameloa. Na leo alikuwa amekuja akitegemea mimi nitafungwa, sababu mimi kuna mechi yao ya Azam na Simba nilikuwepo nikawazodoa sana. Bahati nzuri Mungu akasaidia wakala goli mbili. Kwa hiyo naye alikuja kulipa kisasi. Bahati nzuri tumekuwa leo bora, good approach ya Mwalimu Gunda, good selection ya kikosi cha Mwalimu Gunda, kuamini vijana, kuinject material vizuri na vijana wamekubali kutumika na yale material wameyatoa leo. Tumeona wao, yes, maelekezo ya Mgunda kuanzia kwenye uwanja pale Mo Simba Arena, kwenye dressing room yameripa, na leo umeona wametupa burudani nzuri sana.
Watu wanakuja na matokeo.
Yani watu wakuja sasa Simba anafungwa. Nikasema subhanallah. Leo tutoke kweli Simba leo kimataifa kafu. Kwanza niko pale uwanjani, Dr. Patrick Motsepe rais wa kafu akanipigia simu. Dr. Mo, leo mnatoka kweli? Nikamwambia mheshimiwa, mimi natoka. Usijali, hii Simba ikiwa nataka la kwake haishindwi. Na yes, kocha Juma Ramadhani Mgunda ajengewe sanamu pale Kariakoo katikati pale kwenye mataa na aishi milele. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu sana kocha Juma Ramadhani Mgunda. Ametuheshimisha tangu akabidhiwe timu baada ya kuondoka mwalimu kocha Benchika. Umeona kikosi kimerejea kwenye ubora, saikolojia ya wachezaji imerudi, kujituma kwa wachezaji kumerudi, na ile spirit ya kila mchezaji mmoja mmoja kuwa na hamu ya kucheza ndani ya kikosi cha Simba umeona inarejea. Kocha Juma Ramadhani Mgunda, Juma Ramadhani Mgunda, what a coach, what a coach. Wewe Trageni mwenyekiti wa bodi, mpe timu Mgunda, twende mbele.
Unathibitisha kwamba Simba hii ili iwe bora haihitaji maprofile makubwa kama akina Benchika.
Kabisa kabisa, kwa sababu unaweza kuwa profesa chuo kikuu kama Janabi, lakini mwanafunzi wa form 4 kamfundisha na akafeli pepa la form 4 la taifa. Lakini ukawa na mwalimu ambaye ana degree yake ya ualimu akakufundisha vizuri na ukafaulu mtihani ambao kesho kutwa vijana wetu wafahamu mtihani hapo. Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuwa na CV kubwa ukashindwa kudeliver au kuinject material kwa wanafunzi ambao wategemea wale chakula kutoka kwako, chakula cha ubongo pamoja na mwili. Maana yake kuwa na CV kubwa haimaanishi ndio kupata mafanikio. Leo Juma Ramadhani Mgunda ameprove hilo mbele ya Benchika kwamba umeniachia timu hii hii ambayo unaona ilikuwa mchekea ipate matokeo, lakini timu hii hii silaha hizi hizi za Isa Patrick Mwenda, Duchu Kameta, what a goal. Goli amelifunga lile goli unaweza kwenda kuombea mahali kwa mkwe na ukapata mke bure kwa lile goli. Bonge moja ya goli.
Kwa hiyo unasema kwamba harakati ambazo wanazifanya sasa hizi viongozi wa Simba za kuleta makocha wapya waachane nazo.
Waziache, kocha ni Mgunda. Unajua unaweza kuwa na dhahabu hadi kwako lakini hujui kama dhahabu. Unaweza yaani una dhahabu nyumbani kwako lakini hujui kama ni dhahabu. Kocha Juma Ramadhani Mgunda anatosha kuwa mwalimu wa Simba, aongezewe tu wasaidizi pale kwa benchi la ufundi wengine, mwalimu wa fitness na wengineo pale, technical director pamoja na aboreshewe kikosi chake eneo la ushambuliaji, kiungo, beki, fullback wa katikati, wa kushoto na kulia, pamoja na maeneo mengine ya usajili. Asajiliwe kikosi kizuri, ndicho ambacho kitakuwa ni silaha bora kumfanya mwalimu huyu aendelee kupata matokeo na kumaintain hii status ambayo ameianza.